Najua ni muda mwingi inauma hichi kitu. Wewe ni mwanamke alafu unashangaa kwamba yes, na wewe una haki ile ya kupenda na kupata mpenzi ambaye utampenda, umeona na qualities hasa za kuwa yule mume wako, na unashangaa kwamba wewe kwa sababu tu umejiwekea mipaka fulani hauwezi ukatafuta, yani hauna mbinu, hauna namna ya kufanya ya kumpata yule mwenzi. Na kinachokuja kufuata pale basi ni kutengeneza mazingira ya mtego ili umnase yule mwanaume, ili umvutie aje kwako, ili usimkose. Lakini kumbuka utaratibu huwa uko hivi kwamba mwanamke unapokuwa unapambana kumpata au kumchukua kwa lazima mwanaume fulani, ndivyo unavyotengeneza ule umbali wako wewe na yule mwanaume. Wanawake wengi wamewakosa wale wanaume ambao walikuwa ni wa ndoto zao, kwamba huyu ningempata basi niko tayari kumtambulisha, niko tayari kumpeleka kokote, niko tayari kumpa chochote, niko tayari kumruhusu kumiliki na kuendesha maisha yangu. Basi kwa sababu umepitia ile situation kwamba umemuona, unashindwa, nimwanzie wapi, nifanye nini, niseme nini kwake, nampenda lakini siwezi nikasema jambo. Sasa kinachofuata unashangaa, kama ni nguo fupi unaanza kuvaa, kama ni kuanza kulewa unaanza kulewa, kama ni kutengeneza mazingira hata kwenda kwa rafiki yake ila amwambie kwamba mimi huyu nimekuelewa, au kutuma ujumbe hata wasiri na kuonesha viashiria fulani ambavyo ni vya nguvu ili kumvuta yule mwanaume. Lakini kadri unavyozidi kufanya hivyo, wewe kwa upande wako unahisi ni kitu sahihi kwamba unamvuta yule mwanaume, lakini mimi nataka nikwambie kwamba huyu unazidi kumweka mbali. Kwa sababu gani? Wanaume huwa wana kitu kimoja ambacho labda ukijui, huwa wanataka standard ya mtu fulani wa kuweka kwenye maisha yao, hususan wale wanaume ambao wako serious kwa ajili ya uchumba, wako serious kwa ajili ya ndoa, wako serious kwa ajili ya kumpata mtu wa kuishi nao. Wao huwa waangalii vile vitabia tabia fulani ambavyo vinamvuta mwanaume ili amtumie mwanamke fulani. Unapofanya hivyo, ina maana unajiondoa kwenye ile listi ya wachumba ambao wako sasa kwenye listi ya wale watu ambao nitawadate au nitawachumbia ili waingie kwenye maisha yangu au nimfanye kama mwenzi wangu. Kwa hiyo sasa kinachofuata nini ufanye? Inawezekana sasa unajiuliza, sasa imeshatokea hivi, nifanye nini? Kitu pekee cha kufanya pale ni kuanza kutengeneza utaratibu kwanza wa kujipenda mwenyewe, pia wa kuwa adimu kupatikana, yaani usiwe ni mwepesi wa kupatikana. Hicho ni kitu cha pili, ili umtengeneze. Inawezekana ujidesign vizuri, vaa vizuri, tengeneza muonekano wako vizuri, hata ukipita mbele yake jifanye uko serious, you are busy with your own stuff. Wewe uko busy na mambo yako na una focus, unalenga kufanikisha jambo fulani. Unapojionyesha kwamba ni mwanamke fulani ambaye yuko serious na maisha, yupo serious anapambana, yupo serious na kutunza ile heshima yake kama mwanamke, yani wanaume wengi nakwambia, wale ambao wako serious kwa ajili ya kutafuta mwanamke wa kuoa, utashangaa wanakuandama kila mahali. Hiyo ndo siri pekee ya kumvuta yule mpenzi ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Usitumie nguvu nyingi kuwashawishi wanaume, usitumie nguvu nyingi kujilegeza na kujipotezea ile thamani yako kama mwanaume, kama mwanamke, ukahisi kwamba basi nitawapata wanaume. Hapo unakuwa unavutia watu ambao sio sahihi, kwa sababu kumbuka, unapojirahisisha ukajifanya hivyo, sio kusema unawavutia wanaume sahihi, ila unawavutia wanaume wasio sahihi. Kwa sababu gani? Unapotengeneza maski fulani au ukavaa maski fulani au ukavaa aina fulani ya mtu ambaye sio wewe, utawavuta wale watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo siku ukibadilika tu, wale wote wataondoka na watakushangaa, oh, what is going on? Ina maana alikuwa anatudanganya, ina maana alikuwa anajificha. Kwa sababu ukishafanya mazingira yale ya kutaka kuwavutia kwa lazima wanaume, kitakachotokea ni hichi kwamba watakuja sasa wale kwako ambao wanataka wafanye tendo wakimbie, wanataka wakutumie wakimbie, wanataka wafanye mapenzi wakimbie. Kwa utakuta unawavutia watu wa vile, kwa sababu utakachokuwa unatengeneza kwenye saikolojia ya watu ni kwamba huyu yawezekana sasa ni mtu yule yule ambaye aidha anajiuza au ni mtu yule ambaye ni mzinifu, ni mtu. Kwa hiyo utakuta majina mengi wanayatengeneza kwa ajili yako. Kwa hiyo Nakuomba kama kweli uko serious, unatafuta mchumba ambaye unataka akuoe na utengeneze heshima yako, utengeneze ndoa ambayo haitokuwa na doa, jali kutengeneza heshima yako, jali kutengeneza mipaka kwenye maisha yako, jali kujiheshimu, na ili uweze kuheshimika na kila mwanaume na wanaume sahihi wa kuandame. Asante sana, naamini itakuwa hivyo na zidi kufanya hivyo.